Ukabila una hasara. Mfano wa hasara za ukabila. Ukabila kwanza unasababisha uchumi wa nchi kudorora. Kivipi? Tuchukulie mfano wa kabila lolote hapa Tanzania ambalo lina elimu kushinda makabila mengine. Kabila hilo kungekuwa na ukabila, kabila hilo lisingeweza kutoa elimu kwa makabila mengine, kwa kumaanisha kwamba lile kabila lingetaka kujiendeleza kiubinafsi kuliko kuwaambia hawa wengine nini cha kufanya. Kwa hiyo uchumi wa nchi ya Tanzania usingekuwa.
Natoka ofisi ya afisa elimu jiji la Dar es Salaam. Mashindano haya yana faida nyingi. Faida mojawapo kwanza ni kuweka ushindani wa wanafunzi kati ya shule na shule, lakini pia kukuza vipaji vya wanafunzi, kwa sababu tumeona hapa kuna mambo ya kitaaluma na mambo ya kiutamaduni. Lakini katika haya mambo ya kitaaluma yanakuza vipaji na kuwafanya wanafunzi pia waweze kujifunza zaidi yale kuweka kwenye matumizi yale waliojifunza darasani, na vile vile kudumisha urafiki au udugu, kwamba umeona zimeshiriki shule 18 na shule hizi ni katika kujenga mahusiano, wanafunzi waweze kujua kwamba hata kama mimi niko labda shule A, ni siko peke yangu pengine ambaye ninajua hichi kitu, kuna mwingine yuko hapa. Lakini pia wanapokuwepo hapa wanajifunza pia mbinu tofauti tofauti, kwa sababu tumeona kwenye mambo kama hotuba wamepresent, lakini kila mtu amepresent kwa namna yake. Kwa hiyo kumbe sio tu aina moja, lakini mwingine anajifunza kama aliyewasilisha kwa namna hii anaweza kaona namna nyingine ambayo amewasilisha nayo mwenzake, kwa hiyo akajifunza namna tofauti za uwasilishaji. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini ni chachu katika kujifunza na ni chachu pia katika kuwezesha wanafunzi kuweza kujiamini na kuhakikisha kwamba hata malengo yao yanaweza yakafikiwa.
Nia ya event hii ni kuibua vipaji, na hii event imeandaliwa na Mheshimiwa Mbunge, japo inafanyika katika shule ya sekondari Kenton, na wanafunzi hawa ni wale wanafunzi ambao wana talent tofauti tofauti. Ameangalia category ya upande wa utamaduni, sanaa, kutoa speech, mambo ya preparation ya sayansi, lakini hata upande wa watu wenye vipaji, upande wa football au netball. Katika mfumo huu, hii inajaribu kuonyesha kwamba wanafunzi wanapopata fursa ya kufanya competition, sio lazima iwe UMISETA au UMISHUMTA. Hii inawafanya waweze kusoma kwa bidii, waweze kuacha utoro, lakini waweze kuona kumbe ninaweza. Kwa sababu tayari kuna zawadi mbalimbali ambazo mheshimiwa ameziandaa kwa ajili ya hawa vijana. Kwa hiyo mimi napongeza. Na sisi kama walimu wakuu na walimu wengine wanaofundisha madarasani wangependa kuona kazi yao wanayoifanya inathaminiwa na kutambuliwa na wadau mbalimbali. Kama unavyoona walimu mbalimbali wapo hapa kwa ajili ya kusupport jambo hili. Ofisi ya elimu mkoa, wilaya wako hapa kwa ajili ya kusupport jambo hili. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri na linatakiwa liendelee kupongezwa na watu wengine waige mifano hii, kwa sababu unapowawekezea wanafunzi elimu, maana yake ni kwamba umejenga taifa, kwa sababu hawa vijana hatuwezi kujua baadaye watakuwa kina nani. Tutapata madaktari bingwa, tutapata wachezaji wazuri wa mipira katika sekta tofauti, lakini tutapata wabunifu katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo mimi nampongeza mheshimiwa na naomba jambo hili liendelee. Jambo hili labda kwa kuongezea, ni vizuri wabunge mbalimbali, wadau mbalimbali wa elimu, warudi mashuleni au warudi majimboni kwao, wakae na walimu ili wale wanafunzi wao wanaandaliwa aina fulani ya mashindano katika sekta mbalimbali, kuimba, michezo ya mipira, na wapewe vifaa. Lakini kuna vifaa vingine ambavyo mfano kama shule zina maabara tayari. Kwa hiyo ni kuwakusanya tu na kuangalia wale ambao the best waweze kutengeneza ubunifu na kufanya competition. Na hili itaendelea kuibua na kumsupport Mheshimiwa Rais kwamba elimu kumbe na wadau wengine wanasupport. Kwa sababu inawezekana serikali inaingiza mamilioni mengi, lakini pengine wanafunzi nao, hii ni kama aina fulani kufanya evaluation kwamba je, hii uwekezaji na wanafunzi kweli wana kitu fulani wanajifunza. Kwa hiyo hili ni jambo jema ambalo linatakiwa liigwe na liendelezwe. Tusubiri tu UMISETA, UMISHUMTA, sio vitu hapa. Yaani kuwe na ratiba fulani ambao yani watu mbalimbali wanajaribu kurudi mashuleni na kujaribu kuonyesha ushirikiano na wanafunzi.
Tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kufanya mchujo wa mashindano ya Bona Segerea Education, Cultural and Sports Competition. Mashindano haya Mheshimiwa Mbunge ameanzisha mahususi kabisa kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais ambaye ametimiza miaka 2 ya uongozi wake. Tanzania sasa hivi nchi nzima tunajua kwamba tuko katika hii ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya katika kipindi cha miaka 2. Kwa hiyo sisi Segerea, kwa kutambua kwamba Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa katika sekta ya elimu, Mheshimiwa Mbunge akaamua mahususi kwamba tutumie nafasi hii kuwashirikisha wanafunzi ili kumrudishia Mheshimiwa Rais shukrani. Jimbo la Segerea, Mheshimiwa Rais ametufanyia mambo makubwa. Ametujengea sekondari mbili katika kata za ghorofa, alafu katika kata ya Liwiti, ya Bonyokwa, kata ya Kimanga, halikadhalika na kata ya Mnazi Mirefu. Kote amejenga shule za ghorofa. Kwa hiyo sasa tumrudishie nini Mheshimiwa Rais kama shukrani? Mheshimiwa Mbunge akasema aandae shindano ambalo wanafunzi watatumia kama kumshukuru Mheshimiwa Rais, kama motisha, afanye kama motisha kwao kwamba pamoja na hii miundombinu mizuri ambayo imejengwa, sasa wao wawe motivated kuitumia, wao waweze kuingia, waweze kufurahia, wanafurahiaje, wanapataje ile motisha kwamba sasa twende tukasome kwa sababu miundombinu ipo. Mheshimiwa Mbunge akaamua anzisha mashindano ambayo tumeyagawa katika kategori tatu. Kwanza tuna kipengele cha education, upande wa taaluma ambao ndio tunafanya leo mchujo wake, kwamba kwenye kipengele cha taaluma pia tutakuwa na quiz ya maswala papo kwa papo ambayo hatutafanya, lakini leo tumefanya spelling bee, tunafanya science exhibition, tunafanya letter writing, lakini tunafanya speech na tunafanya self introduction. Kwa leo tutafanya mchujo kutoka kwenye shule 18 ambazo zipo ndani ya jimbo la Segerea za serikali, ziko 17 na moja private ambayo tumeconsider shule ya Kenton. Baada ya hapo tutapata washiriki wanne kutoka kila kategori, maana kila kategori imewakilishwa na mwanafunzi mmoja kutoka kila shule. Kwa hiyo katika wanafunzi 18 tutachukua wanne ambao tutaenda kuwashindanisha tarehe 25 mwezi wa 4 ambayo itakuwa ni siku ya mwisho ya mashindano haya. Kwa hiyo ndicho hasa kilichotufanya tukutanike hapa, na Mheshimiwa Mbunge akatuelekeza kwamba ni lazima tufanye jambo la kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini liwe katika taaluma. Na sisi tukaona jambo la taaluma tusibezi sana tu watu waimbe wafanye vya tuwashindanishe watoto, tuone sasa haya majengo ambayo Mheshimiwa Rais ameyajenga watoto wanatumiaje, tunawatumiaje, tunawapima uelewa wao. Kuwapima ndio kuwaleta ili tuweze kuwashindanisha. Kwa kila mwanafunzi amewakilishwa na mwanafunzi, kila shule imewakilishwa na mwanafunzi mmoja, na hatimaye tumeshapata mchujo sasa wa wawakilishi kwenye kategori zote hizo ambao tutakutana tarehe 25 mwezi wa 4 kwa ajili ya kupata washindi.
Mashindano hayo ambayo yanafanyika hapa katika shule ya sekondari Kenton yamekuwa mashindano mazuri sana. Kwanza yameibua vipaji na vijana wetu namna moja ama nyingine wanaenda kuongezeka, hasa ni katika eneo la kujiamini. Tumeona maonesho mbalimbali yamefanyika hapa, yakiwemo maonesho ya kisayansi. Vijana wameonesha mitambo ambayo inaweza ikanyanyua vitu vizito kutoka eneo la chini kwenda eneo la juu. Wengine tumeona wakionesha mambo ambayo wanafanya darasani, lakini wameweza kufanya kwa ubunifu mbele ya watu wengi na wakaelewa. Hii ni ishara tosha kwamba mbunge wa jimbo la Segerea ambaye anatekeleza ilani inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi amekuwa kinara na amekuwa kipaumbele kuhakikisha kwamba jimbo la Segerea linaendelea.
Ninawashauri wasichana wenzangu pia katika mashule mengine ambao hawajashiriki, wapate kushiriki katika mashindano haya. Ni mashindano mazuri sana, yanasaidia kutujenga vizuri kiakili na katika nyanja zote mbalimbali. Na washauri sana wasichana wenzangu wasione aibu, wasijione kwamba wenyewe hawawezi. Hapana, wasichana tunaweza. Zama zimeshabadilika sasa hivi, hata wanawake tunaweza katika kila kitu. Kwa hiyo nawashauri wasichana wenzangu wapate kuja mashindano kushiriki hata siku nyingine, wapate kushiriki kwa wingi, wapate kuonyesha vipaji na ujasiri ulio ndani yao. Itatusaidia katika kujenga hata katika maisha yetu ya baadaye, tuweze kuwa na kujiamini, tuweze kujenga maisha yetu vizuri na kufanya misingi yetu ambayo tutaweka katika maisha yetu yote. Ni
Said Mohamed Rajab, natokea shule ya sekondari Vingunguti. Ningependa kuwashauri vijana wote kama mimi, wanaume wenzangu na wanafunzi wengine pia, waachane na habari za mtaani, kwani hazina faida kwao, na badala yake wawekeze akili yao na nguvu zao katika masomo, kwani masomo yatawafanikisha wao kufikia ndoto zao na kuishi maisha mazuri mbele na kuonekana katika jamii na kuwa chachu ya maendeleo katika hili taifa. Nachowashauri mimi ni kwamba nawapongeza kwanza ambao wameandaa hili tamasha au haya mashindano, kwani wamesaidia kuweka chachu ya wanafunzi, kila mwanafunzi kuwa na chachu ya kufika mbele zaidi. Pia pamoja na hayo kusaidia elimu ya Tanzania kufika mbele.
Kwani unapompa mwanafunzi competition au challenge kama hizi, anaongezeka, yani anajiongeza kwa knowledge na elimu yake pia. Kwa nawashukuru sana na namshukuru mbunge wa jimbo hili Bonnah Kaluwa ambaye ameanzisha mashindano haya. Hongera mama.
Katika mashindano haya nilishuhudia mshindano mkubwa. Pia natarajia shule yangu itaibuka kidedea katika sekta mbalimbali ikiwemo Science and Exhibition ambayo mimi nikiwemo. Halikadhalika pia mashindano haya yamesaidia kukuza uelewa wangu katika masomo ya science ikiwemo physics na kemia. Vile vile mashindano haya yatapelekea kukua kwa elimu katika mashule yetu ya sekondari.
Samia, Samia, Segerea, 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 education oye, Kona oye, Segerea oye, vijana, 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 vijana tayari,